Mahali magenge ya Kichina yalipoweza kujikita na kuamini kabisa kwamba hii ndio sehemu sahihi yao kuweza kutengeneza madawa ya kulevya na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mateka, yani yale masoko makubwa ya kimataifa basi wanaweza kuyateka.
说豪哥，你这不仅仅是，
Lakini kabla ya hapo, kumbuka kuna mission ambaye Mr. Cheng aliweza kuifanya na Lalwa.
那么他
Lengo lilikuwa ni kuhitaji kuweza kumpata mtaalamu ambaye angeweza kuwasaidia katika masuala ya kuweza kupata formula ambayo ni original na kuweza kufanya biashara mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujitengenezea pesa.
并不想逼他这么干。
Njia ya kigaidi ndio hii. Hapana, mimi ni njia rahisi, angali ni hatari, lakini kwa njia hii ya uuzaji wa madawa ya kulevya itaweza kuwasaidia sana wao kuweza kupata utajiri mapema na kuweza kuishi maisha mazuri. Lakini kila siku mambo yanabadilika.
哥，
Serikali ya China haikutaka kuweza kukaa kimya.
点
Kwa hiyo katika makundi mawili ambayo bado yamekuwa ni usumbufu wakubwa, makundi makubwa yenye rekodi kubwa hapa Bangkok, ni kundi linaweza kumilikiwa na bwana mkubwa unaweza kumuita Mr.
亲人，
King,
只要我们抓住他的
ambalo ni Golden Triangle, na la pili lamilikiwa na mzee mzima unaweza kumuita Mr.
利用，
Cheng, ambaye naye pia ana pesa za kutosha, lakini hajafanikiwa kuweza kumpata kijana ambaye anawezekana kuweza kumsaidia katika utengenezaji na kuweza kupata Formula 1 ama Grade 1 kuteka masoko ya kimataifa katika masuala ya utengenezaji wa madawa ya kulevya. Kashaweza kuingiza hasara nyingi sana. Ajaribu kuweza kutumia kile njia kwa kuweza kutumia pesa yake kuweza kuonga askari polisi wamsaidie juu mambo mengi, lakini alifeli katika mission ya mwisho ya kuhakikisha kwamba wanampata Taza. Sababu ndio mtu wa pekee ambaye ameweza kubakia kwa sasa. Ngali Taza inaonekana dhahiri kabisa hata ile formula mwenyewe pia aliweza kuiga kwa mtu wa kwanza ambaye tayari alishaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo hawa polisi wote, Taza pamoja na Lalwa, wote ni undercover na wako ndani ya makundi haya ya kigaidi.
努力一下，相信我。
Kwanza wanachotengeneza ni uaminifu, maana kwamba watakavyoweza kuaminika nao matajiri ni rahisi sana kuweza kuwapiga ama kuwaangusha, kuweza kutimiza kazi yao waliweza kupewa na serikali.
来心思，
Sasa jamaa walikimbia China, biashara wameweza kuihamishia Bangkok. Kwa hiyo serikali ya China yenyewe binafsi, kwa sababu wanapinga madawa ya kulevya, walituma vijana kisirisiri.
消息
Kadhaa tayari wameshaweza kupoteza maisha, lakini kuna wengine tunaweza kuwafahamu, tutawajua mbele, sababu kuna dogo anaweza kumuita Lotion, mtu wa karibu sana na Lalwa. Aliondoka baada ya kuweza kupata kiasi cha pesa kitakachoweza kumsaidia na kuangalia taratibu zingine zitakazoweza kufuata jinsi gani kuweza kumpata Taza. Hiyo kijana bado ana mashaka makubwa sana Lalwa. Na sijui ni kwa nini bosi unazidi kuendelea kuweza kumwamini mtu huyu. Kwa nini tusiweze kuweka mtego kwake ili kuweza kupata uthibitisho na uaminifu kwake, lakini naamini kabisa kwamba mtu huyu kuja kwake hapa si mzuri.
说，也是哥最喜
Sikiliza nikwambie, kila anachokifanya naelewa, na ikiwa tayari nimeshaweza kumwamini, basi tufanye kazi kwa pamoja.
爱的公司。
Unapaswa kuweza kumsikiliza kwa kila kitu. Mimi nimemwamini, naye pia unapaswa kumwamini.
你真
Hilo sijakataa, lakini na hofu kubwa pindi atakapoweza kugeuka au kuwa tofauti na vile tunavyoweza kufikiria, inaweza ikawa ni hatari kwetu. Alimwambia usijali, kamata hii,
刚才大陆的话你都听，
kama kuna chochote ambacho nakihitaji basi utaweza kunijulisha, lakini utafanya kazi kama nitakavyoweza kupa amri, na sitaki kitu kingine kikaweza kutokea au majibizano, utofauti kati yako wewe pamoja na Lalwa.
要把人给我抢过来。
Ngali ni sawa, tunahitajika kuweza kumwangalia kwa umakini wale juu, lakini isiyo shida. Umakini tutaweka na tutajua ni jinsi gani ya kuweza kufanya kuhakikisha kwamba anabaki katika mikono yetu na hakuna jambo lolote baya linaweza kutokea. Lotion alifika kwenye kasino moja kwa sababu ya kuweza kupata kinywaji, lakini sicho kilichokuwa kimeweza kumleta tu.
打死的
Maongezi mengi alikuwa akiweza kuzungumzia, hasa inaweza kumzungumzia kijana anaweza kumuita Taza, ambaye anasemekana ndo mtaalamu mkubwa sana wa utengenezaji wa kokeni, na makundi mawili yanampigania huyo Taza.
我也在现场，现场
Ina maana kwamba kila mmoja anaamini kuweza kumpata Taza na kumiliki ni utajiri kwa upande wake. Sasa anamilikiwa na bosi wa Golden Triangle ambaye wanamuita Mr.
打死的老
King.
是被谁打死的？
Just imagine hapo katikati kuna vita kubwa kiasi gani, sababu kila mmoja anasema Taza, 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 Taza.
达子。
Lotion alisikiliza yale maongezi yote. Taza pia inaenda cover, lakini hivi anavyoweza kuzungumziwa nje ya kazi aliyoweza kupewa kidogo inamshangaza, labda jamaa atakuwa ameweza kulewa sifa, kwa sababu tayari kuna mtu alishaweza kupoteza maisha ambaye ni mtu wa karibu sana Lotion, na katika ile tukio
别想知道这边情况，
Taza ndio aliweza kumtandika risasi yule mwamba ili kuweza kuficha kitambulisho chake na kuendelea na kazi.
你怎么死的？
Yeye ndo alimpiga risasi ndugu wa karibu kabisa na Lotion, lakini alikuwa katika jukumu la kutimiza wajibu wa kazi yake. Sasa ni kitu ambacho kinamuumiza akili Pindi anavyokumbuka ile tukio na anavyokumbuka maneno ya mtaalamu anaweza kumuita Lotion baada ya kuweza kukutana naye kwa mara ya kwanza.
好曲，
Kwa mtaalamu anaweza kumuita Lalo. Lotion ndio huyu hapa, ambaye ni sniper hatari sana.
到迎接我也算。小九，你够意思吗？
Vipi tena muda kama umeamua kuweza kuniita, kuna shida gani? Kuna tatizo? Nimekuita hapa kwa sababu ya kuweza kuzungumza, kwa sababu kuna kitu ambacho bado kinaniumiza akili.
情况怎么样啊？
Hasa issue niliweza kuitia hapa ni jambo moja.
死伤。
Kitu gani tena? Majukumu ya kazi yetu tunajua. Vipi? Kuna shida?
在说什么呢？一开始我们聊挺好的，但一说到摩拉，
Wewe unafikiria nini? Mimi ninachoweza kufikiria kazi naweza kuifanya kwa sahihi na wala sio kingine. Kwanza ni kazi nzuri kwa sababu inanipatia malipo na nje hapo pia serikali yangu inanilipa. Anasema ishi ni kuhusiana na Taza.
怎么可能？
Una mashaka naye?
我用自己的途径查的。
Hisia zangu haziko sawa sometime.
毛乐，
Kwa vile watu wanavyoweza kuzungumzia huko. Nahisi kama atakuwa ni mwasi, kaachana kazi yake na kukubali kuweza kufanya kazi na wauni.
如果有需
Kwa sababu kama kaka aliweza kufa kwa ajili yake na bado hakuna mawasiliano yote kati yake pamoja na sisi,
放我一马。
sidhani kama bado atakuwepo yuko upande wetu kama undercover.
清楚什么情况？
Ndio maana nimekwambia nina mashaka makubwa. Hili jambo inaonekana tunafanya sisi wawili, lakini hata kuweza kukutana na sisi kuweza kuzungumza kwamba wapi alipoweza kufikia hataki. Kangania tu upande wa Mr. King. Mr. King anaambia Taza ni mtu wa kuweza kumwamini. Jukumu aliweza kupewa ni kubwa. Kama kazi tuliweza kupewa sisi, ndio kazi aliweza kupewa na yeye. Na nini kitaweza kutokea kama atakuwa iko tofauti na vile tunavyoweza kufikiria? Kwanza inabidi uweze kumwamini.
我们搞清
Hii ni kazi ambayo inabidi tuweze kuficha vitambulisho vyetu.
楚
Tunaifanya hii kazi ikiwa ni siri.
阿咱这经你们这么一折腾，见他不比之前更难了。我见他
Ila kama una mashaka naye, tatumia kila njia kuweza kuwasiliana naye.
先生，
Nitakutana naye kwa sababu ya kuweza kuongea naye.
如果有
Na nitajua msimamo wake ni upi.
下
Kwa sababu sasa hivi katika harakati za kuwepo Mr. Cheng naye pia anahitaji kuhakikisha kwamba anampata Taza. Kwa hiyo kwa nguvu ya pesa alikuwa nayo, vyovyote vile anawezekana kuweza kumnasa Taza. Wewe itakuwa pia ni rahisi kama itakuwa ni vice versa. Taza akawa upande wa pili na mimi nikawa upande mwingine.
得业的情况，
Bado tutakuwepo karibu na maadui zetu. Wewe kazi yetu itakwenda vizuri. Ila jukumu lako ni kumlinda Taza kama yeye anavyoweza kutulinda sisi. Hivyo tu. Ibaki sisi ndo tunafahamiana na tujue jukumu letu laweza kutuleta hapa ni nini basi. Lakini si kuweza kumwaza tofauti. Loshi anakuwa na maneno mengine zaidi. Ilibidi kuweza kumsikiliza tu Lalwa. Yale yote anaweza kuyasema kwa sababu wote inaonekana ni undercover polisi wa siri. Sasa leo alifikia hapa baada ya kuweza kutoka katika mambo yake. Unajua dogo amwamini kabisa. Hao jamani wa kutoka, eleweki wapi anapokwenda, anarudi wakati anaweza kutaka. Hajui anakwenda kutana nani. Vipi wapi lipoweza kutokea? Tunaulizana maswali ya ajabu ajabu. Ushakuwa bosi wangu sasa hivi nini? Kwa hiyo siruhusi kuweza kutoka na kuweza kukutana na mpenzi wangu. Na kuuliza kwa uzuri. Kama una chochote ambacho unakishuku poa. Nahitaji ufunguo wa gari. Ruksa. Tumia gari unavyotaka, hakuna shida. Si gari ya mheshimiwa hawa vijana wake. Kaona ipo siku nitamfundisha adabu, maana ananifuatilia sana huyu. Ni kweli mtu ambaye anamfuatilia kwa ukaribu sana Lalwa, na amwamini hata kidogo. Hasa rekodi inaonyesha kwamba alishakuwaga na askari wa polisi, lakini aliachishwa kazi kutokana na masuala ya tamaa, rushwa. Ndivyo alivyoweza kutoa disi yake, lakini bado ni polisi na ni undercover, ila hawajui. Mtaalamu akatoka kaelekea zake kwenye kasino, cheza cheza kamari, siku ziende. Lakini kuna biashara ya siri ambayo bado inazidi kuweza kuendelea, jinsi ya kumtafuta kijana ambayo kama itawezekana, kama watafeli juu ya mpango wa kumpata Taza, basi wapate at least kijana ambaye ataweza kuiba formula inaweza kutumika na Mr. King, itakaweza kuwasaidia katika masuala ya utengenezaji wa chemical, itakaweza kupatia cocaine ile ambayo wanahitaji ili kupata kufanya biashara na matajiri wakubwa kubwa nje na ndani ya Thailand pia. Kamari ikawa inaendelea kama kawaida. Hapo watu hawachezei pesa ya mawazo. Umekuja na jero ndugu yangu hapo. Du.
Unapoteza time. Utaona kaa mezani wanakesha. Funga pesa pesa nyumba nyumba mpaka mke. Ukiona tabu unajifunga naye pia. Unajiweka bondi. Kilio unakaa kamsela siku 3. Pumbavu. Kamari ya nini sasa? Baba kaja kwanza kapiga bao. Kaagiza kinywaji. We mko wapi? Sehemu hii sio mgeni. Anafahamia na watu wengi, kuna baadhi ya data tu alikuja kuweza kuzichukua. Sio kamari iliweza kumleta hapa. Kuna information ambayo anataka kuweza kuifahamu zaidi.
你们行不行啊？
Na bado yuko katika upelelezi wa kina wa kumfuatilia kwa ukaribu sana Lalwa kuliko kazi aliyoweza kupewa. Hana imani na Lalwa hata kidogo. Anamheshimu sana bosi wake. Chukulia kama mzazi wake, sababu ndo mtu anaweza kumweka hapa mjini. Baada ya hapo alitoka. Kuna shida?
欠的钱什么时候还？
Hakuna shida.
3天。
Basi nyinyi itabidi muweze kuendelea na kazi niliyoweza kuwapatia. Sikujua ni kazi gani. Upande wa pili kwa kamanda. Hii ni kambi ya Mr. King. Ndani biashara inaendelea kama kawaida ya utengenezaji sasa wa ile cocaine. Inachukua muda mrefu sana. Lakini tatizo, Taza ametulia zake hapa, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa akiweza kufanya naye kazi. Sasa hili ni kosa la jinai. Inaonekana kijana kwamba kuweza kuja hapa kaja kama spy. Kuna formula fulani alikuwa anataka kuweza kuiba, lakini kumbuka hapa ndani kuna chip moving camera na rekodi kila kitu. Taza alishatambua hili ni tatizo kwa bwana mdogo na atakufa. Mr. King anaga huruma. Kosa moja kuliko madawa kulevya yake yapotee. Ni hatari. Unafanya nini? Alimuuliza bwana mdogo. Hebu sogea hapa. Huyu amekufa. Taza anajua hilo. Lakini kumbuka ni polisi. Hapendi kuona mauaji yakiwa yanatokea mbele yake. Inamuuma sana. Nini ulichoweza kukificha kwenye mkono wako? Ni bora urudishe pale ulipoweza kutoa, kwa sababu kuna kitu umechukua pale. Sasa bora urudishe. Alipiga goti kwa sababu alijua amekosa.
我错了。
Naomba unisamehe sana. Si pendekezo langu, naambia ni upuuzi mkubwa unaweza kuufanya. Na nataka niweze kuambia kitu kimoja. Usalama wa maisha yako ni mmoja tu. Kabla hili jambo halijaweza kufika kwa mheshimiwa Bwana King, tumia kila njia uhakikishe unaondoka hapa, kwa sababu tayari kila kitu kitakuwa kimeweza kurekodiwa.
说出去，不然我就
Sasa kuliko endelee kuweza kukaa hapa kwa kile ambacho amekifanya. Maana hakuna ujanja, utaficha nini? Nani kuweza kuingia katika system room na angali kuna walinzi wanarekodi kila kitu. Rudisha ulichoweza kuchukua na ufanye taratibu za kuondoka hapa, kusave maisha yako. Nje hapo umekufa. Kama Mr. King atapata hizi habari mba kuna mzigo ulikuwa unataka kuiba. Kafanya kama Taza alivyoweza kumwambia. Akashajua hili ni tatizo, kumsaidia huyu bwana mdogo sijui kama itawezekana, ila kampa plani ya kusepa. Muda wa kazi ukawa umeweza kuisha, ni wakati wa kupumzika. Kuelekea juu, watu waendelee na majukumu yao. Sababu chini huku ni kwamba unashuka na lifti. Yaani kiwanda kiko chini kabisa. Juu ndo mjengo wa mheshimiwa Mr. King ulipo. Mr. King mwenyewe ndo huyo anashuka. Kabla dogo hajaondoka. Vipi Taza? Mkubali Taza hata kama akifanya makosa.
哥去当
Yupo tayari kumsamehe, lakini si kumwacha aende au kufa.
饭，
Naona amepata pata na mwingine ambaye ni mzuri tu. Nafanya naye kazi vizuri? Kaambia ndio. Hana shida kabisa, hana shida.
辛苦了。
Sasa nafikiri ni wakati wake kuweza kwenda kujipumzisha kwa sasa. Tutaonana kwa wakati mwingine. Akamwaga na Taza. Mr. King kamwambia kijana wakati wake kuweza kwenda kujipumzisha, sijui ana maana gani. Kazama kwenye lift.
工作顺利吗？
Vipi mambo mengine anasemaje?
挺顺利的。
Shwari. Chuma ililia. Michirizi ya damu ndo kitu kilichoweza kuonekana. Hayo ndo mapumziko bwana mdogo aliweza kupewa kwa upuuzi aliweza kufanya. Huyo ndo Mr. King. Bosi Wa genge hatari ndani ya Bangkok wanaweza kuliita Golden Triangle. Jamaa anachungulia, hakuamini. Hiyo ni sehemu ya 9 Undercover.
当老大的头脑清晰。
Usishangae sana. Alihitajika kuweza kupata mapumziko, na ulikuwa na lengo zuri tu la kuhitaji kuweza kumsaidia kwa kuweza kumonya ili aweze kunitambua mimi nani. Lakini mtu huyu kwa kuweza kumonya, ili ndo onyo la pekee laweza kustahili kwa wasaliti kadhaa kama hao. Ni kifo tu. Lakini kwa nini?
大家做人，
Taza, wache kuwa kama mpuzi.
内地有句话，
Hawa ni watu ambao wana faida kwetu, na ikiwa tunataka faida hatutaki hasara, basi wale wanaweza kutupatia hasara.
被人欺
Hawastahili kuweza kukaa upande wetu, wanatakiwa kufa.
心狠。
Leo kama ataweza kunisaliti mimi hapa,
对了，我帮你买手
atafanya kila kitu ili adui yangu aweze kuniondosha.
100，
Sasa hii hapa ni simu nzuri ambayo ni mpya, new material. Nafikiri itaweza kusaidia katika mambo yako ya mawasiliano. Akamwambia hapana, mimi sihitaji simu. Akisi simu itakuwepo na track ya GPS ambayo kila kitu ambacho nakifanya jamaa aweze kumchunguza. Akamwambia ah,
只要不一心二用，
wapo watu wengi, una ndugu, umekaa kwa muda mrefu, ina maana kwamba una mtu yote kuweza kuwasiliana naye. Biashara ni lazima uweze kuwa na simu, na hii simu kwa sababu ya biashara. Tutawasiliana mimi na wewe pia. Pindi matatizo yanapoweza kutokea, utaweza kunipata vipi pasipo mawasiliano? Kamata simu mpya, tumia unavyotaka.
哎，赶快清理！
Oya, hiyo takataka itolewe huko juu na pasafishwe hapo. Wakati huo Lalwa naye bado anazidi kuweza kuendelea na kazi yake, kuweza kuweka baadhi ya vinasa sauti vitakavyoweza kurekodi baadhi ya matukio mengi yatakayokuwa akiweza kuendelea siri asiweza kuyafahamu. Hii iweze kubaki kama ushahidi wa kuja kuweza kuwashtaki watu wake. Ni polisi Undercover, askari wa polisi mpelelezi. Baadhi ya maeneo akawa anakagua kila mahali anapoweza kupita, kucheki huku na kule, hakuna chip moving camera, hakuna kinasa sauti chochote, ili kujua kama ni kinasa sauti naye pia ataweka wapi. Sije ikawa unataka kumrekodi mtu kumbe naye anakurekodi. Alivyocheki mazingira hapa, akaweka kinasa sauti mahali, hicho kitamsaidia katika mbishe zake. Taza tayari kashaweza kupewa simu. Kitendo anawasha simu, anakutana message. Message imeweza kutumwa na Lalwa. Kuna mahali walipanga kuweza kukutana. Atumie kila njia aweze kukutana kwa sababu ya mazungumzo, na iweze kuwa ni siri, kwa sababu ni issue inaweza kuhusiana na masuala ya kazi. Sasa kuna mchongo ambaye anataka kuweza kumpatia. Mchongo ni mchongo ambao unawahusu wao wote. Ile message ikaonekana kuweza kuijibu. Lalwa analala chumba kimoja na adui yake mzee ambaye anamchunguza. Issue zote zinazoweza kuendelea, jamaa atakao kuweza kutoa ripoti na kumfuatilia kwa karibu. Lakini hapo hapo katika hicho chumba wameshaweza kuweka chip moving camera na Mr. Cheng anaangalia kila tukio laweza kuendelea kwa Lalwa, kuangalia kama anawezekana kuweza kumwamini au kijana pia anamchunguza. Kwa ameshaseti kila kitu. Na jamaa hizi taarifa alikuwa nazo kwamba hapa anachunguzwa. Kucheki alikutana na message, na message ishaweza kujibiwa. Kaweka simu pale, jamaa anamwangalia kinyama. Vipi mzee ulali? Saluti baba. Na nipeleleza eh? Ana pressure, ana wasiwasi, uko zake busy, bosi huko anaangalia kupitia laptop kila kitu kinachoweza kuendelea kuhusiana na Lalwa.
就跑出来了。
Sasa hapa ndo anashindwa kuweza kuelewa
我从你在监狱里拿枪，
kutokana na makubaliano ya mwanzo ambayo tayari ulishaweza kuingia.
我们跟几个哥们
Lalwa alishaweza kumwambia kufanya kazi na yeye napenda kuweza kufanya kazi, lakini nachukia kuweza kufanya kazi na watu ambao wanashindwa kuweza kuniamini.
跟他吵起来，
Ni jambo baya sana kama mtu anakuchunguza, ina maana kwamba bado haipo tayari kuweza kupokea uaminifu wako, na mtu kama saa yote na muda wote, ina maana kwamba ni hatari, kwa sababu anawezekana kuweza kuchungia kwa lolote.
失手
Sasa ikiwa ni hivyo, sintaweza kufanya kazi, lakini kama itakuwa ni tofauti na utanipa uaminifu, tafanya kazi kwa pamoja. Sasa akampigia simu kijana wake akiwa anamhitaji, kwa sababu kauli ya Lalwa iliweza kumkumbusha kitu, kwa sababu hataki kumpoteza na kidogo anaona kuna uaminifu, kijana hana shida, yuko busy na mambo yake. Akatoka akamwacha Lalwa pale kwenye chumba baada ya kuweza kuitwa na bosi.
Ana bosi akiangalia hakuna utofauti wote, kijana mbona yuko fresh smart tu. Mbona mwaminifu. Na anaweza kumsaidia kwa mengi kwa sababu ni jembe la kazi. Ndio bosi. Ulichoweza kuniambia na hichi ninachoweza kukiona hapa ni tofauti. Sasa sijajua ni kwa nini hisia zako na muhisi Lalo ni mtu mbaya.
从档案上，
Ambaye mheshimiwa, siku zote adui ambaye anahitaji kuweza kudhuru hawezi kuja direct kwa sababu ya lengo la kuhitaji kuweza kudhuru.
但是哥，你愿意跟别人联，
Kwanza anataka kuweza kununua uaminifu.
我把电话要过来，我们自
Ina maana kwamba kwa muda huo wakati anasubiria nafasi ya kuweza kudhuru, kucha zake atakuwa ameweza kuzificha. Lakini siku unakuja kuweza kutambua rangi yake ya kweli, utakuwa tayari umeshaweza kuchelewa. Naelewa maana yako, lakini matendo anaweza kuyafanya. Dhahiri Lalwa sidhani kabisa kwamba anaweza akawa ni mtu mbaya.
可是，
Kila kitu unahitaji kuweza kupata uthibitisho. Pasipo ushahidi
在发现问题之前，
hujaweza kunifungua akili yangu na kuweza kuamini kwamba kijana anaweza akawa ni msaliti.
如果真有什么风吹草动的话，我们在
Kumbuka target yetu ni nini? Tunahitajika kumtumia mtu huyu kwa sababu ya kuweza kumpata Taza. Huenda ana uwezo na nguvu ya pekee ya kuweza kutusaidia sisi tukaweza kumpata Taza.
为什么？
Hiyo ndo plani ya pekee ninaweza kuipanga kwa sasa, tukiweza kumpata ukijana Mr. King. Kama ni swala kuweza kuendelea kufanya kazi na ukijana, okay. Kama haina haja ya kuweza kufanya naye kazi pia si okay.
在等着，
Lakini shida niweze kupata kitu ambacho ni faida kwa upande wangu.
我们不能就
Kwa hiyo sintohitaji makosa yote yaweze kutokea. Nafikiri kwa hilo tutakuwa tumeweza kuelewana. Bwana, hiyo ni sehemu ya 9 tu ya mashine kale unaweza kuita Undercover.
情况下。
Haijulikani ni yapi atakayeweza kujiri katika sehemu ya 10, lakini nakusihi kwamba usikose. Ni moja ya michongo na plani za hapa na pale, kwa sababu uaminifu unakuwa ni zero katika biashara ya kiharamia kama hii hapa. Wafanyabiashara bado wanashindwa kuweza kujitambua kwamba ni watu gani wanaweza kufanya nao kazi. Ni mwisho wa siku najikuta mnaingia katika mikono ambayo ni hatari, kutoka inakuwa ni zero. Hiyo ndio maana Undercover. Tuangalie mpaka mwisho mziki utakuwaje, kwa sababu kila mmoja na plani yake kati ya Mr. King pamoja na Mr. Cheng. Njia ya kuweza kupata utajiri wanaamini ni kuweza kuitengeneza cocaine na kuweza kuingia katika soko kubwa, itaweza kuwatengenezea pesa nyingi. Madawa ya kulevya yameshaweza kuwa ni athari kubwa sana ulimwenguni, lakini ndio hivyo, Arosto inasababisha yote. Tukutane katika sehemu ya 10. Sina la ziada katika sehemu ya 9. Ni The King Kankili kama kawaida kutoka For Respect Family. Bye bye. Usikose sehemu ya 10.